Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kujaribu kutafakari yaliyotokea huko nyuma, yaani kwa Kiingereza wanasema to reflect. So Tanzania inapoadhimisha miaka 60 ya uhuru, jambo la msingi la kujiuliza ni tujaribu kukumbuka yale ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mzee Jomo Kenyatta na Dr. Apollo Milton Obote kutoka nchini Uganda, nini hasa kilisababishia hawa viongozi baada ya kupata uhuru kuona kwamba tuungane? Pale tunaposherehekea miaka 60 kama vijana tunapaswa kwanza tuulize nini kilisababisha hawa wazee viongozi kuona umuhimu wa muungano. Na sisi tukawa tumeomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba turuhusiwe tuje tushiriki kikamilifu maadhimisho haya kwa kupitia njia ya michezo. Na tumechagua michezo miwili. Mchezo wa kwanza ni mbio za baiskeli. Mbio hizi za baiskeli ni mbio za kimataifa ambazo tumeita Tanzania International Cycle Tour, The Unforgettable Experience. Mbio hizi tunategemea kuzifanya kuanzia tarehe 1 Disemba hadi tarehe 7 Disemba. Mbio hizi zinategemewa kuanzishwa kule visiwani Zanzibar. Lengo likiwa ni kwamba swala la muungano, tumesoma history.
Nimeshapanda mlima Kilimanjaro mara nyingi, zaidi ya mara 10. Kwa hiyo nilivyotaja pale kwamba niliwahi kuombwa na bodi ya utalii kuongozana na wapanda mlima kwenda mlima Kilimanjaro miaka 10 iliyopita, ni kwa kukumbuka hivyo kwamba ni mtu ambaye wanapanda mlima mara kwa mara. Kwa hiyo nimejiandaa, ni kwamba maandalizi ambayo nafanya mimi yako binafsi, lakini yako yale maandalizi ya kujumuisha watu wengine, kualika watu. Sana sana ninachofanya ni kualika watu wengi iwezekanavyo kuweza kushiriki pamoja kwenda kupanda mlima Kilimanjaro ili kusherehekea miaka hii 60 ya uhuru pamoja, sio Watanzania tu pekee yetu, lakini pamoja na watu wa nje.
Wengi kama alivyotueleza Bwana Kisembo kwamba washiriki wametoka nchi zote za Afrika Mashariki, lakini pia na Asia. Pia tulitegemea wangeshiriki kutoka nchi za Netherlands na pia na Marekani, na natumaini wanafuatilia tukio hili. Naomba kwanza niwashukuru Bwana Kisembo na wenzako kwa kunipa fursa hii kuweza kujumuika na nyinyi siku ya leo, lakini na mimi kujisikia mwanaspoti. Mmemsikia Dr. Mulamula hapa, ni mkongwe katika kuendesha baiskeli, ameshiriki katika mashindano ya Olympics ya Jumuiya ya Madola, lakini mnajua kama mke wa mwendesha baiskeli tunalala na baiskeli pembeni, tunaamka na baiskeli, manake kila asubuhi anaendesha baiskeli. Kwa hiyo aliposikia tukio hili akasema, nafurahi kujumuika na nyinyi, kututia nguvu, kututia moyo. Maana kama walivyosema, michezo ni kuthubutu, michezo ni afya. Lakini nimeshukuru pia ndugu Madaraka kuweza kuelezea hii Kili Trek 2021. Sijui wangapi hapa mmeshathubutu kupanda mlima Kilimanjaro. Mume wangu ameshapanda kama mara 5 na mwanangu ambaye ameshapanda zaidi ya mara 10. Sasa na mimi siku moja kulikuwa wameandaa mabalozi wote tushiriki kupanda mlima Kilimanjaro. Hii ilikuwa kama mwaka 2018. Sasa nilipomwambia mwanangu kwamba naenda kupanda mlima Kilimanjaro, akaniambia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kunikaribisha pia, lakini vile vile nichukue fursa hii kukupongeza sana sana kwa majukumu yako ambayo unaendelea kuyatekeleza, lakini pia kwa jitihada za kuwaunga mkono vijana wetu ambao wanajishughulisha katika kubuni mambo mbalimbali ya kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Hakika wewe ni mzalendo, kwa sababu ungeliweza tu kusema una majukumu mengine ukamwakilisha mtu, lakini umekuja wewe binafsi. Lengo ni kutambua zile jitihada ambazo anafanya. Tunakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niongee tu kwa kifupi sana. Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar pia nayo imejipanga sana katika kuhakikisha tunatekeleza ilani ya CCM ikiwemo kuendeleza masuala mazima ya michezo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatekeleza pia sera ya michezo ya mwaka 2008 ambayo inatutaka tuhakikishe tunaunga mkono na kuvisaidia vyama vyote vya michezo ili viweze kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na mashindano ya nje, yani ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nataka nitoe salamu fupi tu kutoka wizara kwamba tuko pamoja katika tukio hili. Hakika ni tukio moja kubwa sana, ni tukio zuri ambalo litaleta tija kwa watu wote. Sisi tunaangalia kwa upana wake kwamba tutakapokwenda kuadhimisha maadhimisho haya ya resi za baiskeli, tutaalika watu mbalimbali waweze kujisajili, na ninaamini tutakaribisha watu ambao wengine pia ni wa mataifa mengine, kwa maana ya watalii. Naamini watapata fursa hii ya kuweza kujisajili. Kwa hiyo watalii watakuja kwa wingi sana, ina maana serikali pia itaweza kupata pato, lakini watalii hao hao watatusaidia sana kuitangaza nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo ni Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Kwa hivyo sisi tunawakaribisha sana Zanzibar na tumefarijika sana na tukio hili na tuko pamoja, na tutahakikisha vyama vyote viwili, chama cha baiskeli Zanzibar na chama cha baiskeli Tanzania bara, vinashirikiana kwa ukaribu mkubwa, kwa kushirikiana na kusimamiwa na serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko tayari kusupport kwenye eneo lolote. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa, nakumbuka katika baiskeli hii cycling kuna na kitu chengine cha ziada ambacho ni kizuri sana cha triathlon ambacho kinajumuisha kuendesha baiskeli, kukimbia na kuogelea. Ni mchezo mmoja mzuri sana Mheshimiwa mgeni rasmi, ningeomba sana kuishauri kamati.
Yusuf, makamu mwenyekiti chama cha baskeli mkoa wa Dar es Salaam. Tupo hapa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufungua au kuanzisha ile tour ambayo itakayofanyika ndani ya mwezi huu ili kuhamasisha fursa na kuwashindanisha Watanzania na Wakenya na Waganda na nchi zingine zote ambazo ziko katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa niaba ya mwenyekiti sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.